Amen. Hebu tumshangilie Bwana Mungu kwa makofi mengi sana. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana, sauti za chini sana jamani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kabla sijaanza, nadhani sio mbali kumkaribisha Mzee Mtema aongee dakika 3 tu kwa maana ya charismatic ni nini. Inaweza kuwa kuna vijana wameingia mahali hapa hawaelewi. Kwa dakika chache mzee, najua tukikwambia uongee hapa unaweza kuongea masaa 3. Sababu ndio waanzilishi wa Karismatiki Tanzania na umeshawakilisha Karismatiki dunia nzima. Kuna vijana wako hapa ni mara ya kwanza wameingia hapa ndani hawaelewi ni kitu gani. Roho Mtakatifu atakusaidia kwa dakika chache uweze kutoa summary. Tumpigie makofi mzee wakati anafika.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tafsiri ya haraka, Charismatic ni wimbi la Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Charismatic maana yake kutoka neno karisma, karama au Roho Mtakatifu mwenyewe. Maana karama ya kwanza ya Mungu kwa dunia ni Roho Mtakatifu, roho yake mwenyewe. Makusudi ya Mungu lisiwepo jambo lolote linalotendeka kwenye kanisa lisilotokana na Mungu. Lakini kadiri ya maisha ya kanisa yalivyoenda huko nyuma, watu wachache sana walibaki na kuongozwa Roho Mtakatifu. Na wale watu waliokuwa na vipawa vya karama za Roho Mtakatifu mara nyingi waligongana na watu wenye mamlaka. Matokeo yake wale wenye karama wakafifia, na ndani Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi kwa uchache sana. Hiyo practical nazungumzia. Kwa hiyo Mungu aliona vyema tena kuleta upya, akaanza kwanza kwa Vatican II ambayo inasema kabisa wazi kwamba Roho Mtakatifu hutoa karama kwa yoyote ampendaye, maanake hata walei pia. Vatican I kulikuwa na utambuzi mchache sana kwa walei kuwa na karama na kufanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa. Lakini Vatican II ilipokuja kurekebisha mwaka 65, mwaka 67, Roho Mtakatifu akaleta Charismatic pale Duke University, imeenea sasa mpaka huko kwetu mwaka 1981 tumeanza hapa Tanzania mpaka sasa. Viko vikundi karibu kila parokia katika majimbo mengine na inaendelea. Kwa tunamkaribisha kila mtu ambaye kazi kubwa ya kwanza ya Charismatic Katoliki au Charismatic yote ni kuhakikisha kila Mkatoliki, kila mwana kanisa anajazwa Roho Mtakatifu na anafundishwa kutumia karama kwa ajili ya manufaa ya kanisa. Mungu akubariki sana.
Asante.